Kwingineko, watu wawili walipigana hadi kufariki jana usiku walipokuwa kwenye baa moja hapa Nairobi, siku ambayo vilabu vilifunguliwa kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Katibu wa Wizara ya Afya Rashid Aman akitangaza haya ameonya kuhusu tabia ya Wakenya kuendelea na mapuuza licha ya kulegezwa kwa masharti. Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, watu wanne wamepoteza maisha yao kutokana na corona kwenye takwimu za leo.
Kukunywa pombe sawa.
Aghalabu kufuli imefunguka. Uhuru umepatikana. Wakenya kana kwamba walikuwa wamekazwa kwa kiu cha pombe. Nje ya mikahawa, foleni ya magari ya watu wanaofika kuingia. Ndani kumejaa pomoni. Muziki umechacha. Wengine wakirusha roho kukatika sawa na mdundo, na wengine kupiga gumzo na nyama kuchomwa kwa wingi bila hata kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya.
Saa 5 ni kidogo, afikishe saa 10.
Kuna mtu anafunguaga anauzanga kuku inakuliwa hapa. Sasa amefunga club, hawa watu wote hawafanyi biashara.
Uhuru ambao umewapa wengi furaha, hususan wamiliki wa baa, kwamba wataweza kukung'uta vumbi lililokuwa limekwama kwenye biashara zao.
At least even during the daytime, I'm very sure most of us tutakuwa kazi na we'll be able to make a living.
Tumeanza hustle zingine na this is our passion, this is what we do.
Tugali tunatoa kilio ya kwamba aweze kuangalia maslahi ya sisi wenye vilabu, kwa maana hata kama tumefungua tumekuta stock zetu zimeharibika.
Hata hivyo, Wizara ya Afya sasa ina wasiwasi wa kiwango cha Wakenya wasiojali.
It is sad and alarming to note that just a day after His Excellency the President sanctioned the reopening of bars, two people died yesterday while fighting in a bar here in Nairobi.
Haya huku visa 151 vipya vya corona vikinakiliwa hii leo kutoka kwa sampuli 2927, hii ikijumuisha idadi ya maambukizi kuwa 38,529. Hata hivyo, watu 168 wameruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupona COVID-19. Hii ikijumuisha idadi ya waliopona kuwa 24,907. Watu wanne wamepoteza maisha yao kwa makali ya corona, ikifikisha idadi ya vifo nchini kuwa 711.
Let me remind you that powerful countries with advanced economies who, upon flattening their curve, opened up their economies are now experiencing a second wave of virus worse than the first one. Let us be alert.
Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.